Ni dakika ya 35 kipindi cha kwanza, lakini pia dakika ya 37 kama sio 38 kipindi cha kwanza, Wilson Essomba ONANA anaweza kuandika magoli mawili, anaweza kuiandikia klabu yake ya Simba Sport Club magoli mawili katika mchezo wa klabu bingwa barani Afrika hatua ya makundi. Goli la kwanza aliweza kulifunga mnamo dakika ya 35 akipokea pasi nzuri kabisa katika ile papatu papatu. Kibu Dennis akaweza kumpa pasi ya mwisho na yeye akaweza kuandika goli la kwanza dakika 35. Lakini goli la pili baada tu ya mpira kuanzishwa dakika ya 37 ikiwa inaelekea dakika ya 38, huyo huyo Wilson Essomba ONANA akaweza kuingia tena nyavuni na kuandika goli la pili. Hivyo mpaka tunavyozungumza hivi sasa ni dakika ya 39 kipindi cha kwanza. Kaf, mambo ni mazuri kabisa. Simba Sport Club wanaweza kuandika goli la pili kupitia kwa ONANA, yule ambaye watu wengi walisema kwamba yuko wapi, lakini chini ya mwalimu Benchika ambaye ameweza kuingia baada ya kuchukua nafasi ya Robertinho Oliveira Brazil. Sasa Simba hii unaambiwa ishaanza kubadilika bana. Hayo ama hizo ni updating tu za michezo na burudani kutoka hapa T Talent TV. Langu jina Ali Mshana, kanasi masaa 24 siku 7 za wiki kwa updating za michezo na burudani. Dakika 35 ONANA, dakika ya 37 ONANA anaweza kuandikia klabu ya Simba Sport Club bao la pili. 35 bao la kwanza, 37 kuelekea 38 bao la pili. Bwana, unaweza pia kushare na sisi comment yako hapo chini upande wa comment, tuambie pia unaitazama mechi hii ama unaitazama mbungi hii ukiwa wapi. Kama mambo yakiwa hivi, basi Simba atatoka nafasi ya 4 ambayo ilikuwa yeye anaishikilia mkia pale kwenye kundi lao na kupanda kidogo, lakini mpaka mwisho dakika 90 ndo tutakuambia hii mambo iko vipi. Kaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii. Mimi sina la ziada. Chao, kwaheri.